Mwanamke kujiuza si kwa sababu ya ugumu wa maisha, au mwanaume kuchukua hela yake mfukoni na kwenda kununua malaya si kwa sababu hisia zimezidi. Hapana, sababu moja ni kwa sababu ya mapepo. Na ni kwa nini mapepo? Kwa nini mapepo? Ni kwa sababu ya mtindo wa maisha ambayo unayaishi. Kwa hiyo mtindo wa maisha unaoishi ndio una uwezo kuvutia mapepo au usivutie mapepo. Kwa mfano, unakuta ni kijana Muislamu au Mkristo, kanisani au msikitini anaonekana mara moja kwa mwezi au mara moja kwa mwaka mzima, au asionekane kabisa. Huyo huyo kijana unamkuta weekend anashinda bar, disco, anacheza mziki. Huyo huyo kijana unakuta siku za kawaida kuanzia asubuhi mpaka jioni ameweka headphone masikio, anasikiliza nyimbo za mapenzi. Usiku akilala tu spika inalia usiku wote nyimbo za mapenzi. Hivi unategemea huo mtindo wa maisha unaoishi utavutia mapepo au hautovutia mapepo? Kwa hiyo mtindo wa maisha unaoishi ndio una uwezo wa kuvutia mapepo, na mapepo ndio husababisha mtu kufanya matendo ambayo watu wengine wanaweza kumshangaa, mbona huyu anajiuza, mbona huyu ananunua malaya. Unanipata vizuri? Kwa hiyo mpaka yani inatokea mpaka unajiuliza, mtu anafanya kitu fulani, unajiuliza hivi, kwa nini huyu anafanya, mimi siwezi kufanya hicho kitu? Yaani mimi naona kwangu ni kichafu, lakini mtu mwingine kwake anaona ni kawaida. Kwa hiyo ni kwa sababu ya mapepo. Mapepo yana tabia ya kumfumba mtu asione kinachoendelea. Kuna wanawake ambao wana pesa, wana magari, lakini bado anajiuza. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini anajiuza? Sababu ndio hiyo, ni kwa sababu ya mapepo, si kwa sababu ya ugumu wa maisha. Kwa hiyo matendo mengine tunayoyafanya, watu wanaua, umeona, watu wana hivyo hivyo wanajiuza, wanafanyeje, haisababishi na ugumu wa maisha. Hapana, hii inasababishwa kutokana na mtindo wa maisha ambao umeishi. Kwa mtindo wa maisha unaoishi ndio utakuja kuvutia mapepo ya nafsi. Kwa hiyo mambo unayoyafanya sio wewe, hii inakuwa ni nafsi ya mapepo. Kwa hiyo hata mwanaume anaenda kununua malaya, wote, mwanamke anayejiuza na mwanaume anaenda kununua malaya, yale ni mapepo mawili yanakutana.